Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, tunaendelea na Surat Al Waqiah na tulisimama katika aya ya 63 na tutaanza kuanzia hii aya inshallah. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Afara'aytum ma tahruthun, afara'aytum ma tahruthun, a antum tazra'unahu am nahnu az-zari'un, law nasha'u laja'alnahu hutaman fadhaltum tafakkahun, inna lamughramun bal nahnu mahrumun. Naam. Aya hizi kuanzia 63 inazungumza mada moja mpaka aya 67. Tazama inshallah sasa hivi. Afara'aytum ma tahruthun, afara'aytum ma tahruthun, na itafuatia tena baadaye afara'aytum almaa alladhi tashrabun, afara'aytum an-nara allati turun. Mfumo mmoja, masuala matatu haya. Masuala matatu ni zinduo la kumzindua huyo mja anayetaka kujua haki, anajifanya kama hataki kujua, lakini ayuha almukadhibun, wanaambiwa wao akhbiruni ayuha almukadhibun, enyi wenye kukadhibisha na kukanusha, hebu niambieni, niambieni mwenye kupinga kufufuliwa, Afara'aytum ma tahruthun. Kwa kuwa wewe huwezi kufanya kitu, unaona hata hakuna anayeweza. Allah hawezi kufufua tena. Akataa. Kwa nini? Kwa mujibu wa akili yako finyu, unaona kama kitu kikubwa sana, mustahil, haiwezekani. Lakini huyu anayesema kwamba naweza, kafanya mangapi yalikuwa makubwa kuliko hilo aliyosema kuwa naweza? Ndio sasa nazinduliwa mtu baada ya kutajwa namna gani alivyoumbwa na kwamba kuumbwa kwake kulikuwa kwa kiakili, ukitizama ni kukubwa zaidi kutokana na hamna kitu, alafu kurejeshwa tena kidogo, ahwan, ni jepesi zaidi. Sasa hivi baada ya kuzungumzwa na yule mwenye kupinga, kuzungumziwa habari ya kuwezekana kufufuliwa tena, wala si jambo la tabu kwa dalili zilizotajwa. Sasa hivi anaingia katika masala ya mambo ambayo kiumbe hichi kilichokuja katika duniani, yale mambo ambayo anahitajia katika maisha yake, nayo ni mambo ya chakula, ziraa, maji, moto ambao hutumia kwa kupikia. Hivi vitu muhimu, hebu vitizame hivyo vitu. Mwenyezi Mungu anasema kwanza kwa jambo la mazao na matunda na vyakula vyote vyenye kuoteshwa. Afara'aytum ma tahruthun, na swala afara'aytum ma tahruthun, alharth wazar' walfalah yaflah. Maneno matatu haya yenye kutumika maana moja, lakini sasa swala hapa, afara'aytum ma tahruthun, je, mnaona ma tahruthun, yale mnayoyapanda, kila aina ya ziraa mnayopanda. Afara'aytum ma tahruthun, mnaona makulima mnayoyapanda. Alharth bimaana nini? Alharth bimaana shaq al-ardh bilmihrath, kuipasua ardhi na kuibadilisha juu chini kwa kutumia jembe, Mchanga wa chini unaupandisha juu, udongo wa juu unapeleka chini, kwa sababu unapotaka, alafu baadaye ukatia mbegu yako, ukatia hab Mbegu kwa ajili ya nini? Au bidhra, albadhra, punje, ili pate kuzaa, inabidi ardhi kwanza ugeuze juu chini kwanza, ili upate kuingia upepo baina ya chembe na chembe ya udongo. Na upepo ndio muhimu sana katika nini? Katika kumea mti wako au mbegu zako unataka kupandisha. Wazungu wanasema plowing and tilling. Kwa hivyo wanaosema mnaona, afaraitum ma tahruthun, mnaona haya ambayo nyinyi mnayopandisha, mnapandisha, lakini sio nyinyi mnayomea. A antum tazraunahu, je, ni nyinyi mnayootesha? Am nahnu zari'un, au sisi ndio tunaotesha? Kwa sababu binadamu hata kuzinduliwa hata ikaja kwa ukamilifu, haijaja kwa ufupi ta antum tazrauna am nahnu, si swala. Lakini nini kuonesha kwamba ziraa kwenu nyinyi si chochote, hamfanyi chochote nyinyi. Nyinyi mnapitia punje yenu basi mmekwisha, kazi iliyobaki yote anaifanya Allah. Fa antum tazrauna au nahnu zari'un. Hata imekuja mfumo zari'un, ndio wapandishaji, ndio nini wa nini waoteshaji, ndio sisi. Kwa ndio nahnu hii, nahnu kuonesha adhamatullah, utukufu Allah, kuonesha qudratullah, kuonesha hikmatullah, kuonesha ilmullah, ukubwa wake. Hata ikatumika nahnu, sio ana. Ana mimi kwa jambo la ibada, inma ana bash nini nasema innani ana Allah la ilaha illa ana fa'budni, kwenye ibada kumpokesha Allah, basi hatumii kwa nahnu, sisi wengi, mimi niabudu mimi peke yangu pasiwepo na ushirikina. Innani ana Allah la ilaha illa ana fa'budni, fa'budna fa'budni wa aqimi salata li dhikri, lianna Allah qul huwa Allahu ahad al-ahad as-samad. Kwa hivyo hapa nahnu kuonesha nguvu zake, uwezo wake mkubwa, elimu yake, chochote nitakufanya nafanya kwa kun fayakun, nahnu. Kwa hivyo anasema hapa antum tazraunahu, kuna kitu harth na kuna zar', muzari' az-ziraa, na kuna al-falah. Qurani zimetumia maneno yote matatu, harth na ziraa na al-falah. Al-falah wakati gani imetumika? Qad aflaha man tazakka wa dhakara isma rabbihi fasalla, qad aflaha almu'minun alladhina hum walladhina hum walladhina hum, mambo manane imetaja. Yani amefuzu kwa kazi aliyoifanya natija yake, malipo yake peponi. Kwa hivyo jitihada unayoifanya katika kufanya amal ili upate malipo yake, upate natija yake, faida yake. Natumia neno falah, almuflih, muflih. Qur'an imetumika muflih, lakini tunapotumia hii asli ya neno kwamba nini alfalah, wengi falahin, falahun, almuflih, almuflihun, qad aflaha almuflihun, sio alfalahun. Itakuwa wameshinda wakulima wote wataingia peponi lakini almuflih yule mtu, almuflihun wale waliofuzu wakafaulu kutokana na amali zao za duniani, mavuno yao akhera, manake. Kwa hivyo mkulima anafanya nini? Anapindua ardhi, anatumia jembe lake, anatia punje yake, anaplau, anasafisha, ana nini, anaondoa ndoa magugu, anafanya sio, anafanya kazi zote zile za ziraa, na maji anatilia, au pengine mvua tu, halafu anangojea tu mpaka nini, angojea mazao yanapokuwa tayari. Tayari anafanya yeye, afanye yeye. Kwa hivyo unatia punje yako, unasubiri nini? Mwenyezi Mungu akufanyie kila kitu. Ndio kile tukaelezea jana, wama ramaita idh ramaita walakinna Allah rama. Wewe unarusha tu, lakini hujui unakwenda wapi. Mwenyezi Mungu ndo anaelekeza iende wapi, ikamuue nani mshale wako, ikapiga. Kwa hivyo kuonyesha kwamba wewe unafanya jambo kwa sababu ni sababu, lakini Allah ndiye mwenye utekelezaji wa kila kitu.
Na huku ni kumzindua yule anayekataa kufufuliwa, ajue kwamba kila kitu anafanyiwa na Allah, hana chochote anachokifanya. Istibqa alhaya, kwa ajili ya kubakia uweze kuishi wewe unahitajia alharth, unahitajia ma, unahitajia nar. Mambo matatu yanahitaji mifano katika sura hii. Tuanza faraitum ma tahruthun, mnaona haya ambayo mnapandisha. Mfano ente ma tumnun, na maji tu umeanza juu, wewe kazi yako kutia maji yako tu, halafu anakuja mtoto, ana mtoto wangu nilomzaa yule, mtoto wako nilomzaa wewe, mwachie Mwenyezi Mungu ndio anakupangia kila kitu, usijisifu na chochote, sema alhamdulillah alladhi wahaba li, sema Mwenyezi Mungu namshukuru aliyenipa hiba, zawadi, kanitunikia, lakini usiseme mimi hivi. Kwa hivyo subhanallah, rehma za Mwenyezi Mungu nyingi sana. Kwa hivyo ikiwa wewe unatia maji, Mwenyezi Mungu anamtoa mpaka mtoto anakuwa tayari anazaliwa. Wewe unatia punje zako, chembe zako, unatia kwa ajili ya nini? Kumea na kuni. Allah anafanya kila kitu. Wewe unakuja kula matunda tu, unakula mazao. Wewe daktari anafanya nini? Ad-daktur at-tabib yualij faqat, wallahu yushfi. Ashifa walilaj, ilaji nini? Kutreat, kufanyia mtu dawa, lakini kuponesha ni kwa Allah mwenyewe subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo binadamu yeye ni sababu tu, katumia dawa akapona, ndio kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema tafuteni njia ya kupata yale mahitaji yenu, na mimi natia baraka, natengeneza na kufanyia kila kitu, au sio? Kwa hivyo hivyo ndio sababu antum tazrauna. Kwa hivyo ukitumia neno ziraa ina maana kwamba kule kumea mpaka kupatikana ikawa matunda tayari, ikawa mti tayari, wewe unachuma ya kwa ajili ya kula. Antum tazraunahu. Kwa hivyo hapa ujue tofauti, antum shughlukum alharth tahruthun, wallahu huwa alladhi yazra. Antum tazraunahu, la antum la tazraunahu, nyinyi hamfanyi kamea isipokuwa ni mwenyewe Mwenyezi Mungu. Am nahnu zari'un, Allah anasema sisi zari'un. Kwa hivyo lazima kutofautisha baina alharth na watu hawajaacha makabila yote wametumia. Utakuta kabila alfalah, kabila alharithi, kabila almazru'i, yote makabila haya wametumia yote kuonesha ni watu wa kulima, watu wa mashamba, watu wa na mizikazi. Kwa hivyo shaq al-ardh bilmihrath haythu yad'u fiha az-zari' albidra, kugeuza geuza na kupiga jembe katika ardhi, kugeuza mpaka nini, ukatia punje yako kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kumea na kupata matunda. Naam. Alhadith kuna alidhaifisha, kuna alosema hadithi sahihi. Almuhimu hadithi inasema nini? La yaqulanna ahadukum zara'tu waliyaqul harastu. La yaqulanna ahadukum zara'tu waliyaqul harastu, asiseme mtu ana alladhi zara'tu. الزارع هو الله أم نحن الزارعون؟ Sema ana harastu. Amalia taharthi yote ile asbabu za kukufanyia wewe upate kuvuna baadaye, lakini sio wewe mwenyewe kuotesha na ikamea ikafanya kila kitu, ni Allah mwenyewe. Kwa hivyo hapa azari'u alhaqiqi huwa Allah, sawa eh? Mwoteshaji na mpandishaji nini, mwenye kufanya kumea ni mwenye Mwenyezi Mungu. Na afaraitum imetumika neno ma tahruthun, kama kule afaraitum ma tumnun, ma tumnun ma tahruthun, hayote kuonesha ma ni vitu vingi, kila kitu litamim amma, kwa kila jambo kullama yuhrathu, kila kinachopandishwa kinaingia katika neno ma kwa kila kitu unachokifanya, sio kwamba kingine hichi akafanya Mwenyezi Mungu tunafanya sisi.
Ma sio, hajasema afaraitumul bidhra allati tahruthun, hajasema ile bidhra faqat, ma tahruthun, kila kitu. Hakuna kimoja binadamu anaweza kufanya kwa udhaifu wake, na kila kitu Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo natia kwa ujumla bikalimat ma, vile ambavyo vyote kwa jumla. Kwa hivyo litamim yufidu ta'mim, hadha kalimat ma tufidu ta'mim amma, kwa kila kitu general. Afaraitum ma tahruthun, afaraitum ma tumnun, yote ni kuonesha yote ma yuhrathu. Kwa hivyo hapa lau nashau, aya inafuatia lau nashau, hii taaliq rabbani. Mwenyezi Mungu anaaliq, anatoa sababu na kufahamisha. Lau nashau laj'alnahu hutama fadhaltum tafakkahun. Lau nashau laj'alnahu, unaweza kusema lau nashau ja'alnahu, lakini kutilia nguvu zaidi lamu taukid, kutilia nguvu lau nashau ja'alnahu, lau nashau laj'alnahu hutaman, lau tungelitaka laj'alnahu hutaman, tungelijalia tukafanya yakawa kama walivyosema mapepe. Wanasema tungelitaka tungelifanya kila kitu kikakaukiana na crumble it to dry pieces au to powder, kageuka kama powder yani unga. Tungelitaka kata kata into pieces, vipande vipande viliokaukiana kaukiana. Katika kizungu wasema tungelifanya dry debris, vitu vilivyoharibika haribika. Halafu tabakia you remain in wonder, fadhaltum tafakkahun, mnakaa mnastaajabu vipi ilikuwaje. Hapa tunatia maneno ya kizungu kwa sababu ya wengineo huwa wanastafidi katika hii wanaosikiliza huko nje. Kwa hivyo ina umuhimu kidogo. Tunaposoma katika mfano anatupigia Mwenyezi Mungu, katumia neno hutaman hapa, katumia neno hashiman katika surati al-Kahf. Tunasoma adrib lahum mathalan hayati dunya, mfano wa nini? Maisha ya dunia, kama in anzalnahu wadrib lahum mathalan hayati dunya kama in anzalnahu min as-samai fakhtalata bihi nabatu al-ardi fa asbaha hashiman tadhruhu riyah. Mfano wake kama maji tuteremsha kutoka juu, kutoka mawinguni, ikachanganyika pamoja na ardhi, miti ikamea, ikachangamka uzuri kwa muda mfupi bas. Halafu pale fa asbaha hashiman, unageuka vile kaukiana mapepe none tadhruhu riyah, kuvurugika vurugika, kukatika katika, ikachukuliwa na upepo na haya ndio maisha ya dunia. Inaonyesha mvua nakuja duniani, mazao muda mfupi inaharibika, inapotea katika ardhi. Basi tadhuru ya. Kwa hivyo hashiman na imetumika hutama, na neno hutama hili neno hili ni linatumika katika chochote chenye kuharibika, kama ndege imeanguka vipande vipande vile vinaitwa debris au inaitwa hutam, vipande vipande vyake hutam, hutam taira, vipande vipande vya kupasuka pasuka. Kwa hivyo hutama vitu kuharibika na kuvurugika na kuharibika. Kwa hivyo lau nashau, lau tungelitaka, laja'alnahu hutama, tungelifanya yakawa mapepe. Fadhaltum tafakahun, kama mmebakia mnashangaa, mnadoa, mnastaajabu. Na angelifanya kwamba yaharibike moja kwa moja, angelizuia siote. La, yeye kajalia hii ni sababu kwamba nyinyi fanyeni, man jadda wajad, anajitahidi atapata. Kama wazungu wanasema as you sow so shall you reap. Kama unavyopandisha basi ndio utapovuna. Wanasema hivyo. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anakuonesha kwamba tazama, ninapandisha, naotesha, baada ya kuota mnaona mbele yenu Mazao na tija ya nini? Ya kazi niliokufanyieni binadamu. Baada ya kusha kuona na kufurahi, nikaja nikaharibu haribu, nikavunja vunja, hutama na hashima, akageuza pale. Masikitiko yanakuwa makubwa, masikitiko yanakuwa makubwa baada ya kuona mbele yako natija ya tabu yako uliyofanya, na kwamba Mwenyezi Mungu anakuletea natija lana, anakutia adabu. Sasa akakuharibia yote, akageuka fajalnahu hutama au hashima tadhruhu riyah. Ile hashima naturally wenyewe kwa wenyewe, kija nafika wakati uharibika, ikapotea, ikaozeana. Lakini hutama akaharibu Mwenyezi Mungu makusudi, na mkabakia tena mnatafria tafrani, mkasema inna la mughramun, hakika sisi tumegharimika sana, mali chungu zima tumetumia, tumekopa, tumefanya nini, tunasubiri mazao ili tupate kuuza, turejeshe deni la watu, turejeshe. Inna la mughramun, sio hivyo tumaghramun bal nahnu mahrumun, bal nahnu tumenyimwa mengi, bal nahnu mahrumun, bali sisi hatuna bahati, tumenyimwa riziki. Naam. Hapa hutupeleka katika mifano miwili iliyopigwa katika Qur'ani, moja katika Surat Al-Qalam alipotaja Ashabul Kahf. Mzee alikuwa akitoa sadaka na kuwalisha watu wanapovuna, alafu baadaye akaondoka duniani, vijana tena wakafanya ujana wao. Sura baada ya kutaja habari ya Walid ibn Mughira, Hammazi mashai binamima nai lilkhairi mu'tadi athim utulli ba'da dhalika zanim an kana dha mali wa banin, inaendelea mpaka nini? Idha tutla alayhi ayatuna qala asatiru alawwalin sanasimuhu ala alkhurtum, tutamtia alama kwenye pua yake tumkate. Hizi si maelezo yake leo hapa, lakini nataka kueleza kwamba hii ni mtihani Mwenyezi Mungu anawapa. Akasema inna balawnahum, hakika sisi tumewajaribu tukatia katika mitihani, kama balawna ashab aljanna, kama tuliwafanyia wale watu waliokuwa na bustani, waliokuwa na shamba. Idh aqsamu, wao sasa vijana ndio wameshika kazi, waliapa tafanya nini? Idh aqsamu la yasrimunnaha musbihin, kwamba watakwenda wakavune mazao yao mapema asubuhi, wala yastathnun, wala hakusema Allah insha Allah, istithnan hapa maana yastathnun, wala hajasema insha Allah. Na wengine wakasema kwamba waliowazuilia masikini wasitende tukavune mapema, kwa sababu nini? Tusije tukagawa wakatukera hapa watu omba omba, wakaja wakasimama nje hapa. Basi wakatoka mapema, lakini fastafa alaiha taifu min rabbik, min rabbik, ikatokea tukio kubwa kutoka kwa Mola wako. Wahum naimun, alhali wamelala, hawana habari, shamba linaungua huko, moshi giza kabisa, hata njia mtu haoni, anakwenda barabarani haoni, shamba lote limeungua. Fatanadau fa asbahat kasarim, likawa kama usiku wa giza kabisa, na alhaja alfajiri kwa upe linaanza. Fatanadau musbihin, asubuhi wakaitana, anighdu ala harthikum, haya basi nendeni kwenye konde lenu huko mbio mbio, in kuntum sarimin, ikiwa mnataka kuvuna. Fantalaqu, wakatoka hao wanaelekea kwenye shamba lao, wahum yatakhafatun, huko nini wananongonezana nongonezana nini, alla yadkhulannaha alyawma alaykum miskin, asije maskini mmoja akaingia leo akatuomba, hatutoi kitu leo. Waghadau ala hardin qadirin, na walikwenda asubuhi nao wameshikilia tu azimio lao kwamba hatutoi kitu, hatugawi kitu tena. Mtu asije akasema hivi hivi, yule mdogo wao hata basi, jamani, haki ya Mwenyezi Mungu, kelele kimya, Scott hakuna. Basi bana, waghadau ala hardin qadirin, wakenda zao wameshikilia azimio lao, hawataki kutoa. Falamma raauha, walipoliona shamba lao, qalu, wakasema inna ladhallun, jamani, tulikuwa tumepotea hapa, tumepotea njia, si shamba letu. Shamba letu jana tumekuja lilikuwa hali kadha kadha, tumekusudia leo kwenda kuvuna alfajiri na kuja sio kiza, moshi umeungua kote pale, njia labda amepotea, shamba la jirani ili pengine tuje kule. Basi wakaenda wakatafuta shamba lao, wakasema ndio hili, hii ndio alama yetu hapa, ndio alama kwetu hapa, lakini hapa bal nahnu mahrumun, kule na mughramun, bal nahnu mahrumun. Katika aya yetu ya Surat Al Waqiah, Bal nahnu mahrumun. Na hapa pia iko bal nahnu mahrumun, bali tumenyimwa, tumekula hasara, tumekosa riziki. Qala awsatum, hapo tena wanagutuka kwamba kosa walifanya. Yule wakati na wao yule akaambia, alam aqul lakum laula tusabbihun, sijakwambieni msabih nyinyi. Hapo tena wakajuta, wakarudi kwa Mola wao, qala subhana rabbina inna kunna dhalimin, tumedhulumu nafsi zetu. Subhana rabbina, semeni subhanallah, subhana rabbina. Wakakaa na laumiana nini. Sababu hichi kisa kimeelezwa hapa ni mfano kwa mtu anayekusudia kufanya ubakhili wake katika mazao, hataki kutoa haki ya Allah katika mavuno, basi huenda akamfika kama haya, na ikiwa hajamfika basi bora afike hapa duniani kuliko kumfika huko baadaye. Yani haqullah haqullah. Katika Surat Al-Kahf watu wawili wanabishana. Mwenyezi Mungu mmoja amemjalia utajiri, wadrib lahu mathala rajulaini ja'alna li ahadihima jannatayn min a'nabin wa hafafnahuma binakhlin wa ja'alna bainahuma zar'a. Wapigeni mfano watu wawili, mmoja wao tulimpa nini? Tulimpa vitalu viwili vizuri, mashamba yake imejaa mazabibu, tukavizungushia mitende na kati yake kuna mimea nafaka. Halafu kilta jannataini atat ukulaha, haya mabustani mawili au vitalu vyake viwili vilikuwa vikitoa mazao kwa wingi, wala tadhlim minhu shay'a, wala hapana kitu chochote katika hivyo kilichotindikia, inatoka kwa wingi na kwa wakati, tena matunda yake mazuri kabisa. Wala tadhlim minhu shay'a wafajjarna khilalahuma nahara, iliyotia uzuri zaidi, anatukapasua chemchemu baina ya huku na huku, ikawa na maji yako hapo hapo chini yake. Tazama neema kubwa hii. Hebu niambie, mtu akishafika katika stage hiyo anaishi katika taraf tena mutrafun tena, hali ya nini? Ya anasa na jeuri na dhulma na kujiona. Naam, wakana lahu thamar, alikuwa na matunda mazao mengi. Faqala li sahibi, sasa namuona yule mnyonge, wa huwa yuhawiru, kama muhawara iko discussion, wanazungumza wanajadiliana. Akaambia ana astaghfirullah, a'udhu billahi min kalimati ana kasema ana aktharu minka mala wa a'azzu nafara, mimi na mali zaidi kuliko wewe na mtu na heshima zaidi kuliko wewe. Wa a'azzu nafara, kwa watu tu mimi naheshimiwa kuliko wewe. Na ilomfanya hilo jeuri kwa sababu wadakhala jannatahu, akaingia katika bustani yake, wa huwa dhalimu li nafsi, kaingia kitaluni na huku anaidhulumu nafsi yake, maskini. Qala ma adhunnu an tabida hadhihi abada, sidhani kama hii shamba langu hili haya yalikuwa kama yataharibika abadan. Wa ma adhunnu saa, bali hilo lilikuwa kubwa zaidi. Wa ma adhunnu saata atia, wala sidhani kama kuna kiama kitakuja au nini. Hata kama kitakuja, wala irudi tu nikirejeshwa kwa Mola wangu, kama huyo yupo huyo Mola astaghfirullah, la ajidanna khaira minha munqalaba, nitapata ilikuwa bora zaidi kuliko haya. Qala lahu sahibu, sahibu yake anamwambia nini? Wa huwa yuhawiru, wanajadiliana wakibishana. Akafarta billadhi khalaqaka min turab thumma min nutfa thumma sawaka rajula, unamkufuru na kukanusha yule aliyekuumba kutokana na udongo, ikisha akakutoa kwenye tone la manii, ikisha akakufanya mwanamume mwenye nguvu, mwenye kumiliki vyote hivi, kafanya rajula, rajulu bimaana alkalima, yani rijal, mwanamume, yani mwanamume ana kila kitu yani. Lakinahu Allahu rabbi. Tizama tofauti baina yako na mimi. Lakinahu Allahu, lakini kwamba huyu ni Allah Rabbi, Mola wangu mlezi. Wala ushriku bi rabbi ahada, wala simshirikishi. Anafundisha darsa ya tauhid hapa, lakini alikuwa makubwa zaidi na Mwenyezi Mungu akamuonesha, walaula idh dakhalta jannataka, yeye alipoingia dakhala jannatahu huwa dhalim nafsi, kasema ma dhunnu an tabida hadhi abada, sidhani kama itaharibika kitu hata ma dhunnu saata qaima, wala saa itasimama kiyama. Aambia leo ungeingia kwenye bustani yako badala ya kusema hayo maneno ndio sema wala dakhalta jannataka idh qulta ma sha Allah la quwwata illa billah. Tofauti ndogo tu, ma sha Allah la quwwata illa billah. Naam, kila anachokitaka Mwenyezi Mungu ndio huwa, wala hakuna nguvu yote ila kutoka kwake Allah. Intarani, unaniona sio mimi, ana aqallu minka mala walada, mimi sina mali kidogo na watoto kidogo, Asa rabbi, huenda Mola wangu mlezi nini an yutiani khaira min jannatik, kwani kwa Mwenyezi Mungu kubwa kunipa shamba lilikuwa bora kuliko lako na lako wewe na lako wewe. Waursila alayha husbana min as-sama, akakuteremshia mvua mvua mvua, shamba lote likaharibika likaelea kwa mvua husbana min as-sama fatusbiha sa'idan zalaqa, ikabakia nini? Ardhi imekuwa tupu, inateleza tu, inatelezesha, hakuna mimea, hakuna udongo uliokamatana, hakuna chochote, kama unateleza kila kitu kishaharibika. Au yusbiha ma'uha ghaura, au mvua inayoteremka akajalia kinda zake chini akadidimia, usipate chochote, mimea yako ikakaukiana. Au asbaha ma'uha ghaura falan tastati'a lahu talaba, usiweze kugundua tena. Basi wauhita bithamarihi, Allah, hapo ndo swala, yakateketezwa matunda yake yote, samari yake yote. Fa asbaha yuqallibu kaffaihi, akikaa akipiga makofi, masikini roho yangu Yuqallibu kaffaihi, hii ni mfumo wa kuonesha nini? Majuto. Fa asbaha yuqallibu kaffaihi ala ma anfaqa fiha, bal nahnu maghrumun, mughramun, sio tumegharimiwa chungu zima, tumeenda kukopa kwa ajili ya nini? Gharama ya kupandisha mwanzo. Sasa hivi yote imeharibika, wanapiga makofi na kuona uchungu akipindua viganja vyake, yuqallibu kafaihi ala ma anfaqa fiha wa hiya khawiyatun ala urushiha, na ilhali miti yote imebwagika. Khawiyat ala urushiha imetumika hapa na imetumika katika Al-Baqara, yule mtu aliyopita akaona shamba hili limekufa, vipi analihuisha? Au kalladhi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urushiha, yani kila kitu dead, imekufa. Mara anapiga kelele, kila kitu kimeharibika, kila kitu kimepotea, kimebwagika. Ala urushiha, arsh yani si kama kikiti au nini, ile miti ambayo inapandishwa kwa juu hivi katika unaweka mabawa nini katika chanja hivi. Kwa hivyo nini, khawia, kila kitu kimekufa, kimeteketea. Wayaqulu ya laitani lam ushrik bi rabbi ahada, ya laiti ingelikuwa sijamshirikisha Mola. Walam takun lahu fi'atun yansurunahu min dunillah, kuna kumnusuru ghairi Allah hakuna. Wama kana muntasira, wala hakuweza kujisaidia mwenyewe huku kwake. Basi hunalika alwalayatu lillah, hunalika alwalayatu lillahi alhaq. Naam. Kwa hivyo tunasimama hapa inshallah, bihadha naktafi, kutokana na mifano hii ya sura Al-Kahf ya watu wawili wanaobishana na kutokana na vijana waliorithi shamba wakataka kuwazuilia watu wasipewe sadaka zao, mafakiri na maskini. Haya ndio yaliyotokezea katika mashamba mawili kuharibiwa. Kwa hivyo antum tazrauna wa nahnu zari'un law nashau laja'alnahu hutama, tungele haribu haribu. Fadhaltum tafakkahun, mkawa mmebaki mnastaajabu, mnashangaa na dua, mkapiga kelele inna la mughramun, tumegharimika chungu zima pesa, bal nahnu mahrumun, bali tumenyimwa riziki. Naam, hili ni jambo la mwanzo, inshallah tutaendelea kuzungumzia la pili kesho biidhnillah. Wa bihadha naktafi, wallahu a'lam. Subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.